Hivi sasa watalii wanakuja nchini kupitia mipaka yote unayoweza kuifahamu, na pato la taifa linazidi kuongezeka. Utalii unachangia asilimia 17 ya pato la taifa, lakini asilimia 25 ya fedha za kigeni. Lakini pia utalii unachangia takriban ajira milioni 1.5. Kwa hiyo utalii ni sekta ambayo inachangia kiasi kikubwa sana uchumi wa nchi yetu. Lakini tukumbuke kwamba pamoja na maendeleo haya ya utalii, tulikuwa na changamoto ya janga la uviko. Na hili janga la uviko limetokea sio tu kwetu bali ni duniani kote. Hivyo leo nipongeze sana chuo chetu cha utalii kuwa na mkutano huu muhimu, mkutano ambao umeunganisha wadau mbalimbali wa masuala ya utalii. Katika mkutano huu kuna pepa zitawasilishwa takriban 55. Na hizi pepa ni kutoka kwa wadau wa utalii nchi zisizopungua 8 ndani ya Afrika. Na katika mkutano huu wataalamu wa masuala ya utalii kutoka vyuo ambavyo vinajikita katika masuala ya utalii, wenye faculty za masuala ya utalii, kutoka taasisi mbalimbali zinazoshughulika na masuala ya utalii na Wizara ya Maliasili na Utalii, watakutana pamoja ndani ya siku hizi mbili kujadiliana ni namna gani tunapeleka mbele sekta ya utalii, tukikumbuka kwamba tunalo hili janga la masuala ya uviko, namna gani tunajipanga, lakini kuja na mikakati mipya ya kuendeleza utalii. Kwa mfano, kuna masuala ya utalii ambayo yanaendelezwa kwa masuala ya dijitali. Namna gani tunajipanga watu waendelee kufurahia utalii uendelezwe, lakini pia na hili janga la uviko.
Chuo tunaenda kuanzisha foreign languages, hizi lugha za kigeni, ili kwamba watalii wanavyokuja, kama wanaongea Kispaniola, wa Chinese, watu wa South Korea, watu wa maeneo mengine, tuweze, Waitaliano, hizi lugha zote tunazitoa kwenye chuo kuhakikisha kwamba wanapokuja tuna uwezo wa kuzungumza nao. That is number one. Namba mbili ni issue ya hospitality. Kama mnavyofahamu ndugu zangu wa Tanzania, ni kwamba issue ya ukarimu, namna ya kuwakirimu wageni limekuwa ni tatizo kubwa ndani ya Tanzania, lakini na maeneo mengine. Sasa tunafanyaje kuhakikisha kwamba wale watalii wanapokuja tunawapokea kwa hospitality inayotakiwa, kwa ukarimu unaotakiwa? Sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tayari tumeshatengeneza nguvu kazi na tunatoa mafunzo haya kwa wadau mbalimbali walioko kwenye mnyororo wa utalii, wakiwepo madereva taxi, wakiwepo bodaboda. Tumeshatoa mafunzo kwa maafisa uhamiaji. Kama mnavyofahamu, watalii wakitoka nje, watu wa kwanza wanaokutana nao ni maafisa uhamiaji. Kwa hiyo Chuo cha Taifa cha Utalii tushatoa mafunzo kwa takriban maafisa uhamiaji 500 ambao kwenye hizi eneo zote wanakoingilia, iwe ni airport, kwenye harbors, kote huko watakutana nao na watawapokea kwa zile standard ambazo zinatakiwa za kimataifa. Kwa hiyo chuo kimefanya hayo, lakini pia chuo kinazalisha wataalamu kwenye maeneo mbalimbali wanakoenda kwenye tourist destinations. Ukienda kwenye national park sasa hivi zote 22 national parks zilizoko Tanzania utawakuta watu wa National College of Tourism.
Kwa mkutano huu umuhimu wake ni nini sasa? Lengo lake ni kuendelea kusogeza mbele ajenda kufuata sekta ya utalii kuwa ni sekta kubwa sana, kwa sababu ikiwa maendeleo na chuo cha utalii ambacho kina kazi ya kujenga vijana wataalam kwenye sekta hii. Wote tunajua yoyote anayehudumiwa kwenye hoteli na maeneo kadha wa kadha, jinsi gani huduma nzuri inavyoweza kukufanya wewe ukafurahia kuwa sehemu unayokwenda. Kwa ndio maana chuo hiki kina kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba jitihada za serikali zinaenda kuwa supported au kusaidiwa na uwepo wa vijana wenye uwezo mkubwa wa utendaji.